Sisi kama Wizara ya Elimu, shughuli zetu kubwa ni kusimamia sekta ya elimu kwa ujumla, ikihusisha shule za msingi, shule za awali za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vya juu, vya binafsi na vya umma. Na katika kutekeleza hayo, watekelezaji ni tofauti. Kwa mfano shule za awali na za msingi na za sekondari, wanaozisimamia ni TAMISEMI na watu binafsi, wakati vyuo vya ualimu na vya juu ni Wizara ya Elimu. Sasa na wakati huo huo tuna wadau mbalimbali kama HakiElimu, wadau wa maendeleo kadha wa kadha. Sasa sisi jukumu letu kubwa ni kutengeneza sera, miongozo na maudhui ambayo inakwenda kutumika kule katika mashule. Sasa ili tuweze kufanya hayo yote, tunahitaji kuwa na takwimu zilizofanyika na tafiti zilizofanyika kitaalamu kwa wakati husika, ili ziweze kutuletea sisi mawazo mapya tofauti na yale ambayo sisi tulikuwa nayo, ambayo yanaendana na mahitaji na uhalisia wa jamii na dunia ilipo. Kwa tafiti kama hii inatusaidia sana sisi kuweza kuangalia yale ambayo tayari tulikuwa tunayajua. Sababu sisi tuna wataalamu wetu, tuna watafiti wetu ambao tuna ndani ya wizara ambao wanafanya study mbalimbali. Lakini sasa unapokuja na taasisi kama ya Kielimu ambao wametumia wataalamu wengine tena wabobezi, wamekwenda wamefanya tafiti, inatusaidia sisi kuona jicho lingine linaonaje, na ili inatuwezesha sisi kuweza kuboresha na ku-update kile ambacho tulikuwa tunakifahamu na kuweza kukiweka vizuri kwa lengo moja tu kubwa la kusimamia sekta ya elimu vizuri ili iweze kwenda mbele. Sasa kwenye hili somo hili la afya ya uzazi kwa vijana wetu, la muhimu sana kwa maana nyingi. Ukianza kwa mfano, inaangalia group tunaita vijana balehe, ili group adolescents teens, kwa maana ya kwamba vijana ambao wametoka kuwa watoto wanaelekea kuwa watu wazima, wako hapo katikati. Mambo mengi yanatokea katika miili yao na hiyo inapelekea mambo mbalimbali. Kwa mfano, elimu kuhusiana na balehe kwa watoto wa kike inaendana na mabadiliko ya mwili ambayo inapelekea wao kuingia katika siku zao za hedhi. Inaleta changamoto kubwa sana katika idadi ya siku ambazo watoto wa kike wanakaa darasani, na hiyo inakwenda kuleta maana, kuleta changamoto katika uelewa wao na ufuatiliaji wao wa masomo, na ambayo inapelekea kuingilia ufaulu wao. Lakini kuna uwezekano, tafiti imeonyesha kwamba wanapopewa elimu tu bila kupewa kitu kingine chochote, wanapopewa tu elimu inaongeza idadi ya siku za wao kuwa darasani. Sasa hiyo ina maana kubwa sana sisi kwetu kama Wizara ya Elimu tunaona kitu cha muhimu sana. Lakini ukiangalia changamoto kubwa ambayo tunakutana na vijana, unajua kuingia katika mahusiano ni rahisi sana kuyaangalia kwa pale majanga yanapotokea. Kwa mfano mtu anapata mimba, anapata magonjwa. Lakini huwa nawaambia vijana kwamba huwa naona sana katika vyuo, ikifika kipindi cha karibia mitihani, ile process ya kusoma na kuweka msuli ili kufaulu inaongeza tension. Yaani watu wanakuwa wana rahisi sana mtu kugombana. Sasa ile huwa inavunja mahusiano. Watoto wa kiume huwa wana mtindo wa kuvunja mahusiano inapokaribia kipindi cha mitihani. Unajua maana yake ni maana yake watoto wa kike walioachwa huwa wanafeli sana kutokana na kuachwa kukaribia kipindi cha mitihani. Kwa hapa hajapata mimba wala hajapata magonjwa. Ni swala tu kwamba amejichanganya. Kachanganya masomo na mapenzi. Kumbe akipewa elimu akajua jinsi ya kuweza kutochanganya haya mambo, itamuondolea yeye madhara yote haya. Sasa unapokuja kwenye swala la kupata mimba au swala la kupata magonjwa, changamoto inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo elimu kama hizi sasa zitatusaidia sana vijana wetu sisi. Lakini naomba tu niseme kwamba tafiti inaonyesha kwamba elimu inatolewa sasa hivi, lakini inahitaji maboresho kwa maana ya iende ndani kiasi gani, yani itolewe kwa uwazi kiasi gani, katika umri upi. Leo tunaona jamii inabadilika kwa maana ya umri ambao watoto wanamaliza wanaingia adolescence au ambao wanamaliza msingi kwenda sekondari unabadilika. Kwa hiyo nadhani sisi kama wizara tunaona kwamba ni kweli kuna maeneo ambayo tafiti inatuletea changamoto kwenda kuziangalia.
Furahi kwamba tumezindua ripoti yetu ya utafiti kuhusu afya ya uzazi mashuleni hasa kwa vijana balehe, Na utafiti huu umesababishwa na mambo mengi. Kuna mambo mengi ambayo yalitufanya tuamue kufanya utafiti huu. Jambo la kwanza, tumeangalia kwamba kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanaacha shule kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano, ukiangalia takwimu za Basic Education Statistics za mwaka wa 21 zinaonyesha takribani watoto wa wanafunzi 200,000 wa elimu ya msingi au shule za msingi waliacha shule na wanafunzi 113,000 waliacha shule. Lakini ukiangalia miongoni mwa sababu zinazowafanya watoto hawa waache shule au wanafunzi waache shule, unakuta zingine ni utoro, zingine ni mimba, na zingine ni I mean, ziko nyingi. Sasa sisi kwa sababu ya dhamira yetu ya dhati ambayo tumekuwa tukipigania kwa muda kuangalia elimu ya mtoto wa kike na kujaribu kutafuta usawa wa kijinsia katika mfumo wa elimu, tuliona kwamba hebu tujaribu kwenda mbali zaidi, tujaribu kuangalia kwa nini watoto wa kike, maana ukiacha takwimu za mwaka jana, miaka ya nyuma wanaonekana wengi wanaacha shule kuliko watoto wa kiume, kwa sababu katika shule za msingi wanaandikishwa watoto wengi kuliko watoto wa kike. Sasa tukasema tufanye utafiti ili tuweze kubaini kuona kwamba je, elimu ya afya ya uzazi inaweza ikawa inatolewa kwa kiasi gani, kuangalia sera na miongozo iliyopo inakidhi matakwa ya utoaji wa elimu hiyo kwa kiasi gani, kuangalia pia na hata walimu, uwezo wa walimu katika kutoa elimu ya afya ya uzazi uko kwa kiasi gani. Kwa hiyo ndio maana tukafanya utafiti huu ambao uliangazia mikoa mitano ambayo ilichaguliwa kwa sababu maalum kama inawakilisha kanda. Tulikuwa na Dodoma, tulikuwa na Arusha, tulikuwa na nafikiri kama Lindi kama sikosei. Kwa hiyo hiyo mikoa tulichagua mahususi kwa kuwakilisha hizo kanda. Sasa katika utafiti huu ambao mmeona yako mambo mengi ambayo tumeona. Kila kwanza ambalo unaweza ukaliangalia kwa mfano ni asilimia 15 tu ya watoto au wanafunzi waliosailiwa wanaridhika na maudhui yaliyoko kwenye yanayotolewa kwenye elimu ya afya ya uzazi. Lakini ni asilimia 90, karibu 93 ya walimu wanasema hawaridhiki na maudhui yaliyoko kwenye masomo haya ambayo yanagusa, ambayo ndani yake tumeingiza elimu ya afya ya uzazi. Lakini pia asilimia 33 ya walimu wanasema yani hawajisikii kufundisha baadhi ya mada ambazo ni muhimu. Sasa unafikiria kwamba una mwalimu ambaye unategemea katika mada hizi atafundisha, lakini yeye anasema anaona aibu kufundisha hizo mada au hajisikii kufundisha. Sasa matokeo yake inaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo tumeona mapungufu kadhaa katika utoaji wa elimu ya afya ya uzazi, na kwa kweli tumetoa mapendekezo kadhaa. Mfumo wetu wa elimu kwa maana sera, sheria ya elimu, lakini pia kuangalia mitaala yetu. Basi nafikiri tunahitaji kuangalia namna ya kuweza kutoa kipaumbele kwenye elimu ya afya ya uzazi, kwa sababu kukosekana kwa elimu ya afya ya uzazi kuna athari nyingi kwa watoto wetu, hasa hawa vijana balehe, na ndio wakati mwingine inaleteleza, wanapata mimba, wanaingia kwenye mahusiano ya ajabu ambayo yanafanya hata wasifocus vizuri kwenye kusoma na kupata elimu inayokusudiwa. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Lakini lingine tunafikiri kwamba tunahitaji kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba kunakuwa na tunashirikiana kutoa elimu, kwa sababu hii hata kwa wazazi, kwa sababu unajua wengine kutokana na mila zetu na desturi zetu, wazazi wanaogopa kuzungumza na watoto wao kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi. Sasa tutafanyaje? Lazima tuwe na material za kutosha za kuhakikisha kwamba ambazo ni sahihi za kuwaelimisha watoto wetu juu ya elimu ya afya ya uzazi ili kwamba waweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi ambayo hayatawaingiza katika matatizo.
Vitu ambavyo tumeona ni kwamba cha kwanza ni lazima ile miongozo na sheria zipatikane katika level ya wilaya, mkoa na mashuleni, kwa sababu tunaona kwamba bado usambazaji wa hii miongozo bado ni changamoto. Lakini cha pili tumeona ni kwamba walimu wajengewe uwezo ili waweze kutoa hizo elimu Vizuri, maanake mwalimu ni vizuri sana awe na uelewa hasa katika masuala ya elimu ya uzazi, ili naye anapoenda kufundisha wengine aweze kupata. Lakini kingine tulichogundua ni kwamba, ambacho tumependekeza ni kwamba serikali itoe kipaumbele zaidi katika kuhakikisha kwamba inaboresha zile mitaala, vifaa vya kufundishia pamoja na mambo mengine yanayohusiana katika swala la ufundishaji, ili wanafunzi wapate taarifa ambazo ni sahihi kwa wakati na iweze kuchangia katika mabadiliko ya tabia, kwa sababu swala ya kuwafundisha ni moja, lakini kuchochea mabadiliko ya tabia na yenyewe ni swala jingine. Jambo lingine ambalo tumependekeza ni kwamba kuwepo na ushirikiano wa karibu kati ya sekta ya afya na sekta ya elimu, kwa sababu hao wanatakiwa wafanye kazi kwa ukaribu sana. Itawasaidia sana katika kufanya kazi kwa ukaribu na kuhakikisha kwamba watendaji au watoa huduma wa vituo vya afya kwenda kuwa karibu sana na walimu wanaoshughulika na ufundishaji wa elimu ya uzazi kwa hawa vijana. Kwa wakishirikiana itasaidia. Lakini pia kuna sehemu ambapo wanafunzi wanahitaji msaada katika vituo vya afya. Kwa hiyo lazima kuwepo na huduma za rufaa kutoka mashuleni kwenda vituo vya afya, itawasaidia sana kuhakikisha kwamba wanapata huduma zinazotakiwa katika maisha yao ya kila siku, hasa kwa mfano wanapokuwa na masuala ya magonjwa yanayosababishwa na ngono, yani STIs, au wanahitaji elimu zaidi na upimaji wa virusi vya ukimwi na mambo mengine kama hayo. Pia wanatakiwa, naona kama tulivyoona pia jambo ni muhimu, wanatamani kufundishwa masuala ya uzazi wa mpango. Naamini kwamba baadhi ya topics zinaweza kufundishwa masuala ya uzazi wa mpango, lakini labda pia kwa serikali kwa hasa kupitia Wizara ya Afya wanaweza kuboresha katika hilo eneo ili kuwapatia elimu zaidi jinsi ya kujikinga na mimba za utotoni.